Happy New Week na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, wiki iliyopita kuna habari ambazo zilikuwa zimegonga vichwa vya habari kuhusiana na vijana wawili wenye asili ya Kisomalia ambao walionekana wakiichezea na kuikanyaga na kuipiga teke bendera yetu ya Kenya. Ni jambo ambalo liliwakasirisha wananchi, liliwakasirisha vijana wa Gen Z na mpaka viongozi mbalimbali wakaingilia kati, mpaka vitengo vya usalama na kutaka hawa vijana wawili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria na waweze kukamatwa wafikishwe mbele ya sheria baada ya kuikosea heshima ama kuidharau bendera yetu kwa kuikanyaga. Watazamaji, hiki kitendo kilitokea wakati kulikuwa na mchuano wa kandanda kule Nyayo Stadium kati ya Mogadishu FC na Police FC. Hapo jana watazamaji wangu, vijana wa Gen Z walikuwa wamehapa na kujiandaa kuingia pale Nyayo Stadium ambapo kulikuwa kunafanyika mchuano mwingine kati ya Police FC na Mogadishu FC kutoka kule nchini Somalia. Na cha kustaajabisha watazamaji wangu, bado tukio kama hilo limeweza kujirudia. Vile ambavyo vijana wa Kisomalia walionekana wakikanyaga na kuidharau, kuikosea heshima bendera yetu. Hapo jana kuna huyu kijana mwingine mwenye asili ya Kisomalia ambaye pia aliekelea bendera yetu chini na akaikanyaga. Yaani ni kama madharau ndiyo yamezidi zaidi baada ya maofisa wa DCI kufaulu kuwakamata wale vijana wawili hapo awali ambao walionekana wakikanyaga na kuikosea heshima bendera yetu ya Kenya. Yaani ni kama mambo ndiyo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Hawa vijana wenye asili ya Kisomalia wanaonekana kuendelea kuidharau, kuendelea kuikosea heshima bendera yetu ya Kenya. Bendera ambayo watazamaji wangu iling'ang'aniwa na watu ambao waliaga dunia. Umwagikaji wa damu ukafanyika ndiposa hii bendera yetu iweze kupatikana. Ndio unaona kuna baadhi ya majirani zetu kutoka kule nchini Somalia wamekuwa wakidharau kwa kuikanyaga na kuipiga teke. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji wangu, nataka tu nikuonyeshe hii video uweze kujionea vile ambavyo ilikuwa jana kule kwenye uwanja wa Nyayo Stadium ambapo kulikuwa na mashabiki wengi sana kutoka hapa nchini Kenya na pia wale wa Somalia ambao walikuwa wana support Mogadishu FC. Lakini watazamaji wangu, kabla sijakuwekea hizi video nikuonyeshe vile hali ilikuwa kule Nyayo Stadium hapo jana ambapo kuna vuta ni kuvuta ambayo ilishuhudiwa baada ya vitendo kama hivi vya kukosea heshima bendera yetu ya Kenya vilianza kutendeka. Kabla sijakuwekea hizi video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe nami habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kuna kitu naona politician wanataka kufanya. Hawa watu ukiangalia vizuri wameanza kutupiganisha guys. Wamejaribu kuchezesha tribalism, imekataa kuwork in this country. Mimi nataka niwaambie Wakenya, kama wewe ni Mkenya mjanja utaelewa chenye nasema, ama kama wewe ni Msomali mjanja utaelewa. They know these people, kuna watu community kutoka Wajir, kutoka Mandera nini, na huwezi ukawatofautisha na Wasomali because dressing code. Yaani kuna venye huwezi ukawatofautisha kivile, unaona? Sasa watu nimeona kuna kiongozi ameenda huko juu akasema ati watu kutoka Nairobi wanasema nyinyi ni Marshabab. Guys, nawaambia tukue very very careful Kenya, tusipiganishwe na hii story. Kwa sababu nimeanza kuona kesho, na ndio mjue kuna watu wanachochea, kuna bloggers hapa, nimeona bloggers wanaenda wanaandika uchafu, wanaandika kwa sababu ya Ukristo uchafu, kwa dini ya Uislamu wanaandika uchafu. These people wanataka kutupiganisha religion, wanataka kutupiganisha pia tubaguane. Nawaambia guys, kuna plan ukiangalia vizuri imechorwa. Tupigane, tukosane Wakristo na Waislamu. Hebu angalia kitu venye imeendelea hivi, government wametulia tu, wametulia tu. Kesho nasikia kuna wenye hapa wapatane Nyayo. And I know kuna politician wamepanga hii kitu. Tuanze tulete chuki, juu ni kama hataki kutoka kwa uongozi. Guys, let us be smart. Let us be smart. I'm sorry kama nimeongea vibaya, but nimeanalyze hizi vitu vizuri, nikaangalia left, right, center, nikaona kuna kitu inafichwa hapa. Hii story ya watoto hapana, imeenda too much. Mimi nilikuwa nilicondemn for the first video, but nimekuja kurealize sasa kuna kitu inaendelea guys.
Kuna saa hii chuki imeanza kati ya
Liza hivyo.
And Mr. Speaker, hiyo suti ni ya 5000.
Ati 5 hiyo ni suti gani?
Mr. Speaker, nataka niambie wa Somalia, mimi sijakataa kurudisha hiyo suti yenu.
Watu wa kaeni.
Nitarudisha, but Mr. Speaker, saa hii my senior counsel ako na kazi ngumu, ako na kazi ya kuandika. Tunaandika petition ya kwenda kwa court. Petition ya kwenda kwa court. Nataka Maoria, nataka Maoria mahali nilienda kupiga advert wanilipe milioni 10. Advert haifanyangu na suti na 10,000. Nimekubali kurudisha hiyo suti, lakini Babu Owino anaandika hiyo petition. Petition. Piga kizungu ni kubwa. Petition. Mr. Honorable Babu Owino anaandika hiyo petition. Petition. Oh, petition. Oh, yote itaingiana tu. Hata nikisema petition na wanasikia kotini, wanajua basi ni ya kwenda kotini.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa jana kule Nyayo Stadium, ambapo kuna mchuano wa kandanda ulikuwa unafanyika kati ya Police FC kutoka hapa nchini Kenya na Mogadishu FC kutoka nchi jirani ya Somalia. Kwa kweli Wakenya vijana wa Gen Z wamekuja kughadhabishwa, wamekuja kukasirishwa na wakaendelea kutiwa hasira zaidi na hawa vijana wa nchi ya Kisomalia ambao wanaonekana kuendelea kuidharau bendera yetu ya Kenya, kuipiga teke. Na unaona hata baada ya wale wawili kutiwa mbaroni na maofisa wa DCI, ni kama bado sasa ndio hao wengine hawasikii, ni kama sasa ndio waliamua wache wafanye vile ambavyo Wakenya hawataki. Bendera yetu inaendelea kukanyagwa, inaendelea kutupwa, inaendelea kudharauliwa, na unaona ni jambo ambalo halijaweza kushughulikiwa kikamilifu. Kwa kweli kama wale wawili wangefikishwa mbele ya sheria vizuri, vitendo kama hivi hatungeweza kuviona tena. Hatungeona wengine wakiendelea kuidharau na kuipiga teke ile bendera yetu ya Kenya. Na umesikia maoni kutoka kwa Wakenya ambao wanazungumzia kuhusiana na hawa wa Somalia ambao wameanza kuleta tofauti kati ya Wakenya na Wasomalia. Unajua watazamaji wangu, hapa nchini Kenya kuna wale Wasomalia wazaliwa wa hapa na kuna wengine ambao pengine wamekuja hapa nchini Kenya kwa sababu ya biashara zao, wengine wamekwepa nchi zao, wamekuja hapa kama wakimbizi. Sasa wamekuja kuanza kuleta tofauti kati ya Wasomali ambao wako hapa nchini Kenya kihalali na wengine ambao wako hapa nchini Kenya kwa njia ambazo zisizo za halali. Sasa hivi kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, kwenye maeneo ya Eastleigh kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule baada ya hii fujo ama vuta ni kuvute kutokea kule kwenye uwanja wa Nyayo Stadium wakati mchuano ulikuwa unachezwa kati ya Mogadishu FC na Police FC. Ni mchuano ambao watazamaji wangu ulifanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni nzuri, hakuna fujo ambayo ilishuhudiwa isipokuwa tu hizi vuta ni kuvute na fujo ambayo ilikuwa inataka kujizua kati ya hawa mashabiki wa Kenya ambao wana support Police FC na hawa mashabiki wa Kisomali ambao walikuwa wana support Mogadishu FC. Na katika ule mchuano Mogadishu FC ndio iliweza kuibuka mshindi kwa kushinda bao 2-0. Watazamaji wangu, nitakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo bado hili swala halijaweza kutatuliwa kikamilifu. Bado hawa vijana wanazidi kudharau bendera yetu, wanazidi kuikosea heshima, wanazidi kuikanyaga, wanazidi kuipiga teke. Wewe mtazamaji wangu, unaona ni nini ambacho kinastahili kufanywa na serikali ili kuzuia haya madharau, ili kuzuia fujo isije ikazuka kati ya hawa Wasomalia ambao wako hapa nchini Kenya na Wakenya, hasa hawa vijana wa Gen Z? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, wewe mtazamaji wangu, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.